Uwe ni wapi, lakini suruali kwa mwanamke inaharibu utakatifu. Ngoja nikupe siri moja. Mwanaume tamaa yake iko juu sana ukilinganisha na mwanamke. Ngoja nikwambie, suruali hizi wanavaa wanawake zinachora asilia ya umbile lao la kike. Unavaa suruali inapana mwili wako ulivyo, alafu unapita mbele za wanaume. Wengine saizi wamepitiliza, wanaenda nazo mpaka kanisani. Tumekuja tu skin tight, kana kupona. Unavaa unaenda nako kanisani, kanaonyesha makalio yalipoachana, kanaonyesha kwamba ukiangalia kwa macho unajua pale ni Zanzibar, pale ni Zanzibar. Unaona kabisa pale ni Malawi, pale ni Junction.
Amen.
Mavazi kama hayo hauwezi ukaenda mbinguni kama unavaa suruali. Suruali Mungu alizitengeneza kama ya kwangu hii. Lengo hata suruali, unajua Mungu ametengeneza kwa akili sana kwamba hata ninapotaka kujisaidia nimetingwa ni rahisi. Na ametengeneza sketi kwa sababu amejua wanawake mlivyo. Ukivaa suruali unataka kujisaidia kazi. Na ndio maana amewekea nini? Amewekea sketi kwamba unaweza ukachuchumaa hata ukamaliza mambo yako hapo hapo.
Amina.
Sasa maana yake ni kinyume kabisa na ndivyo ambavyo Mungu alitaka wavae. Sasa leo wanawake wanavaa alafu anasema suruali ya kike mchungaji. Tunavaa tu hata kanisani. Biblia inasema kwa sababu umechukua mavazi ya kikahaba ambayo ni mavazi ya kigeni, Biblia inasema Mungu atawahukumu na hamwezi mkaenda mbinguni. Mtu yeyote ambaye anatakiwa kwenda mbinguni lazima azione suruali kama kinyesi, azione suruali zote, waachie makahaba waendelee kuvaa, waachie wazinzi waendelee kuvaa. Lakini mtu aliyeokoka yeyote ambaye ana malengo ya kwenda mbinguni, suruali sio vazi la kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ngoja nikwambie, inakutaiti kiasi kwamba shetani anajua. Ukisoma Mathayo 5 ile anakwambia amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Sasa shetani anajua, anatengeneza mazingira ya mwanamke kutamaniwa. Sikiliza mwanamke, umeumbwa kwa namna ya kutamaniwa. Umeumbwa kwa namna ya contract, na shetani anajua viungo ambavyo vinaweza vikawamaliza wanaume. Anajua mkibana makalio wanaume wanawapenda, wanawatamani, sio kuwapenda, wanawatamani. Anajua mkionyesha sehemu yenu ya siri ilivyo, wanawatamani. Sasa huwezi ukawa unazini na wanaume. Mwanaume unaweza ukapita ukapitiliza mpaka kule, lakini akawa amemaliza kila kitu na wewe. Akawa amezini tayari ameshiba, na wewe utakuwa umezini naye. Na kama wewe unasababisha wanaume wazini na wewe kwenye ndoto, wazini na wewe wakiwa mahali kwa siri, wakazini na wewe, maana yake na wewe hautaenda mbinguni, na mbinguni huwezi ukaenda. Biblia inasema angalieni sana kwa mambo ya kukosesha. Kwa hiyo mavazi, suruali kwa mwanamke, suruali aina yote. Usiseme mchungaji, vaa suruali uwe na mume wako chumbani. Chumbani tukiwa uchi, uko na mume wako. Uko na mume wako, lakini sio kwa jirani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sikiliza, point ya pili, sketi za mipasuo mirefu. Nazungumzia kwa wanawake. Unavaa sketi huku ni ndefu, alafu kina mpasuo mpaka huku kote, mpasuo kote huku. Alafu huku ni ndefu unajibwaga, huku kote ni mpasuo huku. Unaonyesha mpaka tupaja tulimoishia. Unaonyesha mpaka tunguo tulikoishia huku ndani huku. Huendi mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na haya mavazi hayaleti picha ya utakatifu kwa mtu anayeenda mbinguni. Hayaleti. Na ndio maana Biblia inasema asivae mtu mavazi ya mpasayo mwanaume. Sasa ngoja nikwambie. Isiketi za mipasuo mirefu, labda kama unaweka kampasuo kaishiage huku, kaishiage huku, huku chini huku. Lakini sasa unavaa suruali, unavaa sketi inakuwa na mpasuo mpaka huku juu huku. Unakuwa na ukiinama hivi mambo huku yanaharibika. Huwezi ukaenda mbinguni hata kidogo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Point ya tatu, sketi za kupana au vimini. Umevaa sketi imepana tu makalio mwanamke, tunaonekana tupiki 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 tu, umetupana umetufunga. Unakuja kanisani kakimini kamekupana. Yaani sikiliza nikwambie mwanamke, tena unapoenda kupima nguo, Hakikisha nguo yako haiwezi kaonyesha yani kabana makalio yako kiasi kwamba yanaonekana yameishia pale pale, ndo katikati, ukikata pale unatoka na huku. Vaa nguo yako ambayo inakusikiliza. Kama ni mzuri ni mzuri tu. Wanawake umeumbwa kwa namna ya mvuto, na ndio maana Mungu aliagiza na akamwambia usimtamani mke wa jirani yako, kwa sababu mwanamke ameumbwa in the way ya kutamaniwa.
Amen.
Sasa kama unataka akutamani mume wako, mtamanishage mume wako. Unatamanisha na wengine tena kanisani. Ushindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi nakuokoa, nataka usiende motoni.
Amina.
Gauni linalopana, gauni linalopana, unavaa kagauni kana kupana, kana kutaiti, kagauni kana kuchora. Nataka sketi siwe bwanga, ili nanibinyambinya kidogo. Sasa kuminya ili tuone nini? Na ni roho ya uzinzi, kwa sababu nataka watu waone alafu wafanye nini? Sikiliza, kama unataka watu wakutamani, kama unataka watu wakutamani, hebu onyesha tu wazi wako basi.
Amina.
Kwa sababu lengo la makahaba kuzivaa ni kwamba watamaniwe wewe mke wa mtu. Wewe una mume nyumbani, unavaa unataka nani akutamani, alafu kanisani. Hayo ni mavazi ya kigeni. Hebu sema kwa sauti, ni mavazi ya kigeni.
Ni mavazi ya kigeni.
Sema kwa sauti yako kama radi, sema ni mavazi ya kigeni.
Ni mavazi ya kigeni.
Sema hayatakiwi.
Hayatakiwi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani mavazi ya mwanamke ambaye anatakiwa aende mbinguni sasa. Mavazi ambayo mwanamke sasa anatakiwa avae ili sasa awe na uniform ya kwenda mbinguni, akizi vigezo. Hata kama watakuita wewe ni mshamba, hata kama watakuita wewe umekuwa sijui nani siku hizi, Biblia inasema tujapoitwa wajinga hatutapotea njia inayoenda mbinguni. Haleluya, haleluya. Ukitaka wewe uende na kisasa, ukitaka uende na dunia inavyoenda, lazima utapotea. Sikiliza, moja, kuvaa mavazi yanayoonyesha mstari unaotenganisha matiti. Yaani unavaa nguo matiti yanaonekana ameanzia hapa. Najua unajichungulia. Au kuvaa nguo yoyote ambayo inaonyesha kitovu chako. Yaani kanguo ni kafupi, ukiinua hivi kanaonyesha kakitovu kako. Onyesha nguo zetu za ndani, yaani nguo zinazoangaza. Unavaa nguo inaangaza, inaonyesha kila kitu. Kuvaa nguo ambazo zinaacha mgongo unakuwa wazi, yaani unavaa nguo kamgongo kanakuwa wazi huku. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Inatakiwa sketi yako au gauni lako liwe refu na likutoshe vizuri. Tutaangalia kwenye maandiko huko mbele. Na likutoshe vizuri. Soma kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Biblia inasema hivi. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema hivi. Anasema hivi, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Hebu sema hiyo na mimi. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe. Sema kwa sauti.
Kwa mavazi ya kujisitiri.
Sasa ngoja nikwambie, wanawake vaa mavazi ya kukusitiri. Mavazi ya kukusitiri ni mavazi ambayo yanaficha uchi. Ni mavazi yanayoficha viungo vyako vya ndani. Ni mavazi, alafu anasema pamoja na adabu nzuri. Hayo mavazi yenyewe yawe na adabu nzuri. Usionyeshe vitovu, usionyeshe mistari inayotenganisha matiti, au kuvaa sketi fupi. Sketi fupi inaishia magotini. Wanawake saizi wanaenda kanisani, anaenda na kanga yuko wazi, kwa anaogopa. Sisi si wachie tu tuone. Umevaa kafupi kama anavaa, anakaa hivi, alafu anajilaza na kinani nini, anaogopa asionyeshe, anakaa mpaka ibada inaisha. Anachukua kanga anafunika. Unafunika kwa nini? Ukijua kwamba kanisani kuna kukaa. Ni mavazi ya kikahaba. Lakini nije kwa wanaume. Wanaume usivae tusuruali tunatopana, wanatuita chupa. Unavaa kasuruali kamekubana hapa, panaonekana utafikiri umeweka ni maembe.
Amen. Tuponye Baba.
Umevaa suruali limekubana, upo kanisani, hata kupanda ipandi. Jamani, haleluya, haleluya.